Atibatul Mujarrab Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu, karibu tena katika kipindi hichi maridhawa cha kuweza kutambua fasiri ya ndoto ya nyumba. Nini tunachoelezewa tunapoona ndoto hii ya nyumba? Endapo ukaona mtu anauza nyumba, kuuza nyumba kunajulisha kupoteza familia, kuondokewa na amani. Ama kuuza nyumba kwa thamani ndogo, hii itajulisha kwamba mtu huyo hasimamii majukumu yake ya nyumbani ipasavyo, au hafanyi tendo la jimai vizuri. Kwa hivyo hili alifanyie kazi. Na mtu akiona anauza nyumba na pesa aliyouzia nyumba akanunua bustani, hii itajulisha kutelekeza mke na kumjali kimada au mambo ya kidunia kama vile marafiki na starehe za kidunia. Mtu akiona nyumba ya zamani, kuona mtu anaenda kuhamia katika nyumba aliyokuwa anaishi zamani, ndoto hii itajulisha kwamba mtu huyo anachukua tabia ambazo yeye aliishi nazo hapo kale, au hujulisha kuwafanyia wema wazazi wake kwa kuwahudumia na kuwatendea ihsani. Na mwenye kuona anatembea nyumba yake ya zamani ama anatembelea nyumba yake ya zamani, anafungua huyo mtu anafungua mafaili yaliyohukumiwa na zama maisha hayo ya kale huko mwanzo, yani masiku yake masiku yake yataenda kufanana na masiku hayo. Na mwenye kuona ndoto katika mto, akiona mtu kwamba anamiliki nyumba mtoni, hii ndoto itajulisha kwamba mtu huyo ana tabia ya mijadala na watu wanadhurika kwa maneno yake. Na akiona mtu akiona ndoto ya nyumba peponi, ukiona mtu unamiliki nyumba peponi, basi itambue kwamba ndoto inamjulisha mtu huyo kuacha mijadala, kwamba aache mijadala, kwani alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuacha hayo atajengewa nyumba peponi. Na kuona kujenga nyumba eneo fulani, akiona mtu amejenga na akiwa ni katika eneo maalumu, yani kijijini au kijiji fulani au eneo ambalo analijua tu amejenga nyumba, basi hii itajulisha kuoa katika sehemu hiyo mtu aliona anajenga nyumba. Ukarabati wa nyumba, na kama ataona mtu anaufanyia ukarabati nyumba, basi itajulisha mtu huyo atakuwa anaizungumzia au kuihusisha historia ya mtu nasaba, akiwa nyumba ya kiongozi au mtu aliyetangulia au shehe au hata mtu maarufu. Kubomoa nyumba katika ndoto. Kubomoa nyumba katika ndoto, kwa kuwa kujenga nyumba ina tabia ya kuoa, basi fahamu kabisa kwamba kubomoa nyumba ni kuacha mke au tabia fulani, na hii ndoto itaweza kuwa ina ishara ya huyu mwonaji kufariki dunia. Pia naona kama nyumba hii ni ya mtu mwingine, anaweza kumharibu mtu kitabia, ambapo itakuwa haijabomoa, yani hajabomoa nyumba hiyo yote, basi anaweza kufahamu Anaweza kufanya mauaji. Allah tuepushe. Yaani mtu huyo akiwa hajaibomoa nyumba hiyo yote, basi anaweza kufanya mauaji. Allah tuepushe na atulinde na hayo. Kufukuzwa katika nyumba yako. Akiona mtu anafukuzwa katika nyumba yake, basi mtu huyo anamuudhi mke wake au kufanya tabia zisizo nzuri, kitendo kibaya kwa watu. Hivyo watu hawapendi, aache mambo hayo. Aliyeona nyumba inawaka moto, basi ndoto yake hii ni nzuri kidogo, ni nzuri. Inategemea moto ule umeuona unawaka katika nyumba hiyo kwa namna gani. Lakini tunaifasiri ndoto hii kwa maana ya kuona nyumba inaungua moto. Hii itajulisha neema, riski na elimu kwa nyumba hiyo. Kwa nyumba hiyo, riski hiyo kutoka kwa Allah Taala, kwani Qur'ani imesema huja nikawajia na kijinga cha moto au muongozo. Kwa hivyo tunafasiri ndoto hii kwa kupitia aya hiyo ya kwamba mwonaji aliyeona nyumba inaungua moto, basi hii itajulisha kupata elimu, neema, riziki katika sehemu hiyo, endapo tu moto ule haukutoa viale vya cheche juu na miale ya moto. Yaani nyumba inaungua moto wa kawaida tu, basi huende ikajulisha hayo. Ndugu zangu, leo tutaishia hapo na tutakuja kuendelea mbele mbele huko insha Allahu Taala. Tuongozane na tuwe pamoja katika kipindi hichi, na usisahau kusubscribe ewe ndugu yangu wa chaneli yetu pendwa ya Atibatul Mujarrabu. Barakallahu fik.